Welcome back. Oil marketing companies are hoarding petroleum products, which is causing the current shortage being experienced in different parts of the country, even as the government warned it would punish the firms. The marketers are protesting delays by the government to compensate them their margins, which they forgo at the pump to keep retail prices stable. It is, however, on agreement that they are refunded by the National Treasury. The marketers say they have not been paid about 32 billion shillings, a figure that the Ministry of Petroleum and Mining disputes, saying it is 13 billion shillings that is outstanding.
Kusema ule ukweli, mafuta yametupatia shida sana kama sisi wabangaizaji wa tuktuk. Uhakika mafuta hakuna. Sasa tujui sisi wananchi tutafanyaje. Tungependa huyu rais wetu atuangalie sisi wakazi wa chini, at least na sisi nasi tupate kitu tuweze kunufaika na hizi shughuli zetu za tuktuk. Nimetembea sana vituo vingi vya mafuta lakini nimekosa, mpaka imebidi nifanye kulisukuma tuktuk. Mpaka sasa nimekuja hapa Shell niangalie napo kama ninaweza nikapata usaidizi wa mafuta nikaendelea na biashara zangu za tuktuk.
Nimetafuta mafuta kote nimekosa brother, hata hapa nimeshukuru nimepata hapa hivi. Mafuta na shida sana. Kwa hivyo tungependa wale abiria wetu kidogo, kama wanaelewa hali ya mafuta, kidogo ongeze cheti cha.
That particular story will equally be broken down.